Sana. Nichukue nafasi hii kuanza kabisa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye ametoa ruksa kwa sisi kuweza kuitumikia siku ya leo, kwa maana tendo hili ambalo sisi kama wanadamu tuliomba tukaiweka ratiba na Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, ameiruhusu iweze kutendeka. Tuseme Mungu wetu na Baba yetu, asante sana. Tatizo kubwa sana la maji. Sisi madiwani pamoja mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wote wa kiserikali kwa Mwanza sasa tunalo tatizo kubwa la maji. Kwa hiyo tarehe 14 atakuwa pale kwenye chanzo kipya kinachojengwa pale Butimba Magereza. Naamini nipende kutumia nafasi kuwaelezeni ndugu waumini, muda mwingi na wakati wote watu wengi wanasema siasa ni uongo, lakini leo nimeshuhudia mpendo wetu hapa akimiminiwa mafuta kama vile Samueli alivyotumwa na Mungu kwenda kupata mfalme kwenye nyumba ya Yese, anaye alimiminiwa mafuta. Daudi akapatikana kuwa mfalme, alifanya kazi ya Mungu na kazi ya kiserikali. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapotaja siasa, siasa ndiyo miundombinu ya barabara, siasa ndiyo maji, siasa ndiyo makazi, siasa ndiyo nchi, uendeshaji wa nchi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme, kwa hiyo kwenye swala la maji Mwanza limekuwa ni tatizo. Mimi niseme 2023 swala la maji Mwanza kufikia mwezi wa 4 wa 5 itakuwa ni ndoto tena, kwa sababu litakuwa limepata ufumbuzi. Chanzo kikubwa cha maji kiko pale ili kisaidiane na chanzo kingine kilichoko pale Capri Point. Kwa hiyo tutakuwa na maji ya kutosha. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kumshukuru sana mama yetu mkuu wa nchi Samia Hassan Suluhu, kadri anavyoweza kutoa pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi iliyopo iendelee kufanywa kazi, hatimaye ije iwasaidie Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na jemedari mama yetu. Ndugu zangu, nimesikia Askofu Mkuu Maguruchini, na hata kwenye risala nimesikia hiyo imetajwa kwamba wameanza, baadaye wakapata barua inayotoa maelekezo. Sasa mtu mwingine anaweza kaanza kujiuliza, kazi ya kikanisa kwa nini serikali inaingilia? Baba Askofu, nishukuru sana kwa sababu wewe pamoja na timu yako mnatusaidia sana. Wachungaji mnafanya kazi nzuri sana. Amani tunayojivunia Watanzania kwa ajili yenu. Sisi tuna majengo ya afya pamoja na madaktari wanashughulika na miili. Nyinyi mnashughulika na miili, lakini mnashughulika na roho. Kwa hiyo mnaponya roho, mnaponya na akili zetu. Kwa namna moja au nyingine, zile kansa ndogo ndogo zile za ugomvi na mambo mengine mnazimaliza. Hongereni sana. Niseme ndugu zangu, kwa taasisi yoyote iwe ya kidini, ile ya kijamii, inayoshughulika na mambo yoyote kwa Tanzania, ni muhimu iwe na usajili. Maana yake nini? Unaposajiliwa unatambulika, kama vile Bundala alivyosema dokta wangu na baba askofu kwamba sasa Maguruchini ni askofu chini ya mwamvuli wa Umoja wa Makanisa Tanzania. Kwa hiyo tujue wazi kwamba usajili ni muhimu na ni jambo la kisheria. Kwa hiyo sasa nimesikia baba askofu amesema anamshukuru sana rais, na mimi nitafikisha salamu kwa niaba ya serikali ya Tanzania kwamba wamefurahi kwa kitendo ulichokifanya mama, kuwapa usajili. Nia na lengo ni kwamba mfyeke sasa. Poli lililopo, endeleeni, endelezeni kwa nguvu zote kupeleka ujumbe kama vile inavyotaja ile Mathayo 28 Na mstari ule unaosema enendeni mkawafanye watu wote kuwa nani? Wanafunzi. Ruksa Maguruchini, fanya kazi baba. Jambo jingine, mmeomba swala viwanja vilivyotengwa na hasa kwa ajili ya shughuli ya kanisa. Baba Askofu na Baba Askofu Msekela, niseme nyinyi tumeendelea kukutana sana. Tunapoketi baraza la madiwani mnakuja, wakati mwingine mnatuponya roho zetu na mawazo yetu. Tuna kazi nyingi tulizofanya. Ndugu zangu, niseme swala hili nimelibeba, nitalipeleka kwa wahusika na hasa kwa aliyekuwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa, lakini pia pamoja na viongozi wengine kupitia wakurugenzi. Nafikiri itafanywa kazi. Niaminishe tu kwamba litafanywa kazi, litafanywa kazi.
Makofi mengi kwa ajili ya hilo tafadhali.
Ndugu zangu, nisingependa kusema maneno mengi. Nilipenda kwanza nijitambulishe, lakini niseme ni kwa nini niko hapa, lakini ni yapi ambayo sasa serikali na taasisi za dini tunazofanya, tunafanya kwa ushirikiano sana. Baba zangu, mama zangu, tuko pamoja sana. Wachungaji mjisikie huru, maaskofu mjisikie huru. Serikali ya Tanzania inawatambua sana. Kazi mnazozifanya ni nzuri sana. Lakini nitumie nafasi hii kuwaelezeni serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaamini wazi kwamba ipo kwa ajili ya mujibu wa sheria, lakini kuhakikisha kwamba inatoa huduma za msingi kwa kila mwanadamu. Ndugu zangu, mimi niseme machache kwa sababu sasa nimepata nafasi ya kuwa mgeni rasmi na tena kama diwani na msimamizi wa shughuli za maendeleo ndani ya kata hii. Mwaka wa 2022, 2021, 21, 22, niseme mradi mmoja ambao tunaendelea kuendeleza. Askofu Maguruchini, wakati unaanza hapa kulikuwa na ndoto ya kujengwa hii barabara kwa kiwango cha lami. Mimi naamini wazi baba, tunaendelea na mwaka huu tunakuja kujenga tena. Mwaka jana tumejenga kwa kiwango cha lami mita 500 kwa gharama ya zaidi ya milioni 194, na mwaka huu tunarudi tena kuja kuijenga. Kwa hiyo nifikishe ujumbe kwa kutumia hiyo. Lakini pia niseme tuna shida ya maji pale Gora, hususan kata ya Mkolani. Kwa mwaka huu kama Mungu itampendeza, tunaenda kujenga tenki kubwa lenye ujazo wa maji lita milioni 6 mwaka huu. Shughuli zote, taratibu zote zinaendelea kukamilika. Kwa hiyo ndugu zangu, muendelee kutuombea. Baba Askofu, muendelee kutuombea. Ulisema vizuri, ukifanya mambo yote kwa kumtegemea Mungu, na Mungu huwa anaweka tiki. Sio dawa na sio mambo mengine, ni kwa ajili ya kumtegemea Mungu. Lakini pia niseme upande wa zahanati yetu pale Mkolani, akina mama mnapata tabu. Ujio wa Kabudi aliyekuwa waziri wa sheria na katiba, nilipeleka hoja ya msingi, nikasema ni muhimu tuwe na majengo zaidi ya majengo yaliyopo. Tumemaliza maabara ambayo sasa iko 70% na mwaka huu tunafikiria kukamilisha, lakini tunaenda kujenga jengo kubwa la mama na mtoto. Tumepata zaidi ya milioni 120 ndani ya kata yetu. Kwa hiyo zaidi ya mambo mengi ambayo sasa tunaenda kuyafanya, kati ya yale ambayo nimesema sema na mengine yanaenda kufanyika. Kwa hiyo baba, kazi yako naamini maguru mbili maguru aya maguru chini, maguru chini.
Maguru chini. Safi.
Kazi yako sasa ni kuomba. Naendelea kujifunza ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jina ambalo nimekutana nao kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo niombe baba, Kazi yako sasa ni kuendelea kuiombea nchi, kuendelea kuwaombea watumishi, lakini pia kuendelea kuliombea taifa. Naamini kwa pamoja tutasonga mbele. Na baada ya kusema hayo, basi niwashukuruni sana wazazi, niwashukuru sana wachungaji, maaskofu, waumini wote, baba zangu na mama zangu. Bwana aendelee kuwabariki sana.
Makofi na vigelegele sana kwake tafadhali.
Asanteni.
Safi kabisa. Shukrani.